Polepole ana udhaifu mkubwa wa kiimani, anaamini kwamba vyombo au chama kina uwezo wa kufanya chochote hata kama Mwenyezi Mungu yuko panake.
Wa kiimani. Asimtaje taje Mungu wetu.
Amedanganya kwamba wananchi wasiende kupiga kura, lakini na viongozi wa dini nitagusia na utaelewa ninachomaanisha. Leo tume yetu ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, ambayo wao au viongozi wa Chadema walishiriki kwenye zile reform, imeandika wapiga kura milioni 37 Tanzania nzima, milioni 37 au ndio kwenye daftari la kudumu la kupiga kura.
Milioni?
Maana yake ni milioni 37 kama na laki kitu hivi, ndio au ndio wapiga kura. Kwa hiyo Polepole amewaasa Watanzania, yaani wamemshangaa, amewaasa Watanzania kwamba wasiende kupiga kura. Yeye ni nani? Yeye yuko wapi? Yaani Polepole atuambie kwanza yuko wapi, yeye ni nani katika taifa hili? Na ukisikia hata kauli zake anasema nyumbani kwao Masaki, nyumbani kwao sijui wapi, Mikocheni, Yeye ni nani hadi awaambie Watanzania wa kawaida wasipige kura? Na ndio maana tunamwambia show ya kwanza Polepole anaanza kuiona tarehe 28 kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi utakaofanyika Tanganyika Packers. Ataona show ya kwanza ya Watanzania mamilioni na mamilioni wakienda kusikiliza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asidanganye na asifikiri kwa akili yake ya kawaida anaweza kuliamrisha taifa. Sisi tuliosimama hapa na wengine, Oktoba tunatiki.
200% kikubwa uzima na
Hatuwezi kusikiliza mtu ambaye hajaoa kwanza. Mtu hana mke, mimi nikae hana mtoto, hana mke, hana uchungu na taifa, hana, yani ni mtu amekaa.
ana mtoto, ana uchungu na taifa.
Kwa hiyo ndugu yangu,
Bora hata bachelor ana sifa.
bora hata bachela, lakini angalia umri wake haufai kuwa bachela.
Bachelor yule kapela na akashazeeka.
Kishazeeka sasa hivi unaona, sasa mtu mwenyewe yani shida sana.
Yaani maisha unajikunja ule uzee.
Lakini naomba nizungumze ndugu yangu, nimeshangaa sana jana Polepole. Polepole kwa mara ya kwanza bila watu kujua au kutojua anafanya makusudi, amewatukana viongozi wa dini.
Kivipi? Na mimi ni kiongozi wa
Amewatukana viongozi wa dini.
na mimi ni kiongozi wa dini.
Amewatukana viongozi wa dini hasa.
Unapozungumza kiongozi wa dini.
Alafu angalia sasa alivyo hao watu wana usegregate fulani hapo. Ukimsikiliza Gwajima anazungumzia Kristo. Ukimsikiliza Polepole jana amezungumzia naye amesegregate upande huo wa dini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana imani ya ajabu, anasegregate taifa. Jana ametukana viongozi wa dini, anasema viongozi wa dini wasiliombee taifa, wasiliombee taifa kuhusu uchaguzi mkuu. Yaani jana amewaagiza viongozi wa dini wasiombee uchaguzi mkuu. Si unaelewa? Yaani jana kwenye press yake anasema viongozi wasiombee uchaguzi mkuu. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba leo niwaambie, sisi wanadamu tunaamini kila kitu ni cha Mungu.
Nitakuja.
Yaani sisi wanadamu tunaamini hata Chama cha Mapinduzi kiko chini ya Mungu.
Vyote hivyo, vyote.
Vyote viko chini ya Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua sasa hivi, Mwenyezi Mungu akiamua sasa hivi, haki ya nani na hapa nakwambia hiyo CCM haipo. Manake leo chama chochote akiamua Mwenyezi Mungu.
Chama chochote kipo ya.
Sasa leo Polepole anasemaje? Eti kwa vile ile uongo sasa wa electronics, kwa vile CCM imekuja na mifumo ya uchaguzi, basi viongozi wa dini wasiliombee taifa kwa sababu CCM itachukua kura. Hivi anataka kuaminisha viongozi wa dini maombi yao, hayo maombi yao kama kweli ni ya kweli, hawawezi wakaomba ili hizo kura zisiibiwe. Yaani manake anamaanisha viongozi wa dini hawana maombi yoyote ambao wanaweza kuliombea taifa ili kura zisiibiwe. Ndio Polepole anachomaanisha. Lakini mimi ninachoamini, kama kweli kuna watu wanaoiba kura, manake viongozi wa dini wakiomba seriously, seriously, manake hakuna kura inayoibiwa. Na ndio maana wakati tunapata shida ya corona, viongozi walisimama wakaliombea taifa na corona haikupita Tanzania.
Sahihi kabisa.
Corona ilipita sehemu ambayo viongozi wa dini hawakuliombea taifa. Leo Polepole kwa rejareja kabisa anatukana viongozi wa dini kwamba hawana uwezo wa kuomba kura zisiibiwe. Haiwezekani. Kuwatukana viongozi rejareja. Alafu viongozi, nimeona Muga, Padri Muga naye ana support. Nimeona kwenye mitandao, yeye ni mtu wa mitandao, na yule mwingine sijui Kalikawe nani, wakina Bagonza wana support. Maana yake Bagonza hajui kama Polepole amemtukana. Maana yake nani Muga hajui kama Polepole amemtukana.
Amemtukana kwamba hana uwezo wa kuwa na maombi ambayo anaweza kuzuia wizi wa kura. Lakini mwambie Watanzania wanapiga kura halali kabisa, na ndio maana viongozi wao wanachaguliwa, na wakishamaliza kuchaguliwa wanaapishwa kama viongozi wa kiutaratibu.
Mimi niseme tu kitu kimoja Yona, nikazie hapo ulipozungumza kwamba kila aliyechangia wote, mimi naweza nikasema kwamba wana udhaifu wa kiimani.
Udhaifu wa kiimani.
Wote wana udhaifu wa kiimani, Hawana imani na imani zao walizokuwa nazo.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa, ndio point yangu ya.
Hawana imani hizo walizokuwa nazo. Polepole sana mtaja Mungu, ina maana hana imani na Mungu mwenyewe.
Na hana imani na Mungu mwenyewe.
Kwa sababu hoja yangu ya kwanza, angekuwa na imani na Mungu asingekimbia Tanzania.
Sawa.
Angeendelea kufanya harakati ndani ya Tanzania.
Sawa.
Hakuna binadamu yeyote anayesema namgeukia Mungu akamuomba ombi lake akashindwa kulipata.
Ni kweli kabisa.
Sio, unaelewa? Kama binadamu, mimi mwenyewe binafsi nikiwa na shida zangu, najua sasa hivi ni wakati wa kuamka kumlilia Mungu. Kila dini imeshusha utaratibu, na duniani sio kila mtu ni fuska. Nikwambie ukweli, kwenye hii dunia kuna watu wakikaa chini wakinyanyua mikono yao mbele ya Mungu wanafanikiwa 100%. Na hili taifa usilione hivi, hao viongozi wa dini ambao anawadharau Polepole ndio walioliombea taifa hili mpaka huyo Polepole anakuwa na amani.
Sawa sawa.
Tuna mataifa mangapi? Tuna nchi ngapi kwenye hii dunia zimeshindwa kuwa na amani? Why Tanzania? Kuna watu special wanapiga goti, wanahakikisha Tanzania inakuwa mikono salama ya mbele ya Mungu. Ndio maana nakwambia Polepole anapomtajataja Mungu, mshanifahamu? Polepole na wao kina Bagonza ni watu madhaifu wa imani. Kwa mtu mwenye aliyeshiba imani, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Ndio maana nawaambia Watanzania, mnapomuona mtu anamtaja Mungu alafu akaanza kuzungumza madhaifu fulani, akaanza kuwazihaki viongozi wa dini, ushanifahamu kwamba viongozi wa dini hata kama wakiomba hawezi kufanikiwa. Sio kweli. Kiongozi wa dini leo akiamua kuomba, hata wewe umemshikia kitu mkononi utake kumpa, akiamua kumlilia Mungu kwa moyo wako mwenyewe unatoa, hata kama kashika na mtoto na kitu chochote kwenye mkono, anatoa mwenyewe, anakukabidhi
kabisa kabisa. Ndio ninachomaanisha.
Ehe, kwa kinachokuja, huu ni udhaifu wa kiimani.
Udhaifu wa kiimani.
Udhaifu wa kiimani. Mtu anaweza kusema Mungu, Mungu, kwani wanafiki wakoje? Mnafiki ukimuona unaweza ukasema ni mcha Mungu kuliko alipitiliza. Nikwambia ukweli. Mimi nasema Polepole naweza kaa na ingia ingia, mimi siwezi kumhukumu moja kwa moja mnafiki kwa sababu mimi sina haki ya kuhukumu. Mwenye hukumu, haki ya kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ila dalili unaweza ukaziona kwamba Polepole anawezekana akaingia kwenye kundi la wanafiki kwa sababu anaingilia mpaka watu wa Mungu, anawaingiza kwenye matatizo ambayo sio. Ile ni hoja yake yeye binafsi. Kwanza watu washamjibu mara ya kwanza, hizo kura hazipigwi kielektroniki. Ushafahamu? Yeye akaendelea kuaminisha viongozi wa kidini. Ndio maana nikasema Polepole anafata mbinu fulani hivi, anataka kuwa muasi. Anajaribu kuwashawishi, maana huyu ni muasi tayari. Anajaribu kuwashawishi. Utakuja, anajaribu kushawishi viongozi wa dini, atatoka hapo atakuja kushawishi makundi ya vijana, atatoka hapo ataenda kushawishi upande wa majeshi. Ushanifahamu? Kwa sababu kama Gwajima anaweza kuambia wanajeshi kwamba kundi la jeshi kwamba msijali serikali sio nini nini nani Lissu kwamba mtalipwa vizuri, kikao watalipwa vizuri. Ushanifahamu? Najaribu kutolea mfano. Unaposikia mtu mwenye tamaa, matamanio ya maisha ni kama Polepole. Jana msamaha aliyouomba kusema alifanya umafia. Ndugu yangu, mtu mwenye asili ya Mungu ni mtu mwenye asili ya Mungu tu. Asikwambie mtu.
Ongea na Mungu huko.
Ongea na Mungu tu. Kama mtu ana asili ya Mungu, hata ifanyike dhambi vipi, hawezi kuvumilia. Nilimtolea mfano, kuna mada nilitoa, niliwapa jamaa Swahili wale. Nikamwambia yeye hata angekuwa kama Profesa Sadi ndani ya utawala. Nilitoa tu mfano. Nikawataja viongozi wa Kikristo wengi tu ndani ya utawala walibadilika ndani ya nini? Ya utawala. Kwa vile vitu wao walikuwa waelewi, wakabadilika ndani ya nini? Ya utawala. Na utawala wao ulibadilika. Mimi na imani mzee wetu Magufuli hakuwa na matatizo. Mwenye matatizo ni mshauri kwenye mambo ya kisiasa ambaye ni mwenezi. Ushanifahamu? Yeye ndiye alikuwa anapeleka hoja. Kazi kubwa Polepole ni kuumiza watu. Ndio maana leo hii yuko tayari atoe siri za nchi. Ushanifahamu? Ili mradi tu ile damu ibada inamwadhibu. Ili mradi tu watu wamgundue, kwa sababu mtu majinuni chizi unamuona ni mtu ambaye anaropokwa na vitu ambavyo hapaswi kuzungumza. Ushanifahamu? Kwa hiyo swala la Polepole ni udhaifu wa kiimani. Ndio maana leo hii ana uwezo wa kumwambia mtu fulani hata ukimwomba Mungu huwezi kufanikiwa. Siri ya Mungu iko baina ya mja na mja.
Sawa sawa.
Ushanifahamu? Kwa kiufupi na imani Yona sio nimeeleweka hapo.
Na mwandishi wa habari, hicho kisehemu kiandike udhaifu wa kiimani wa Polepole. Na ndicho nilichokuwa namaanisha. Amesema Chadema haiwezi kwenda kufanya uchaguzi na chama kikubwa cha upinzani. Yeye anakiita chama kikubwa cha upinzani. Sijui kivipi, maanake anavisegregate hivi vyama vingine.
Okay, tuendelee.
Anasema kwamba serikali ya Mama Samia iangalie ni namna gani Chadema itashiriki. Yaani uchaguzi usimamishwe, uchaguzi unaotaka kufanyika ambao ni Oktoba usimamishwe, alafu waingie kwenye majadiliano, wamtoe Lissu, wamruhusu aende Ubelgiji akamwone mke wake, alafu wajadiliane hizo reforms ana upili nafikiri hizo reforms, jamaa ana maneno hizo reforms sasa.
Wewe unasubiri kwa
yeye anavyosema na mke wake kwamba zifanyike reforms, zifanyike, zikishafanyika arudi washiriki kwenye.
kwa mruhusu aende kuonana
Naomba nikwambie ndugu yangu waandishi wa habari,
Nisamehe sana.
Ambaye amesema hatashiriki uchaguzi huu ni Chadema wenyewe. Ambao wamesema hawatashiriki uchaguzi huu na wamekataa kwenda kusaini fomu za maadili ni Chadema wenyewe. Tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi ambao wao walishiriki kinagaubaga kuhakikisha wanaiunda kutoka tume ya uchaguzi kwenda tume huru ya uchaguzi. Wameshiriki wao wenyewe kuiunda wa Chadema. Wakasema hawatashiriki uchaguzi. Na mwenyekiti wao wa Chadema Taifa wakati anazungumza yale masuala ya kukinukisha na kulivuruga taifa letu, na akasema hakuna mtu, yaani anasema kama unataka kugombea udiwani sahau, kama unataka kugombea ubunge sahau, na yeye anafikiria kugombea urais amesahau. Kwa hiyo Chadema wenyewe kwa moyo wao mkunjufu wamejitoa na wanaendelea kusisitiza. Alafu angalia Polepole anajicontradict. Yeye mwenyewe anajicontradict kwa kuongelea reforms hizo za Chadema. Alafu leo yeye mwenyewe huyo anajicontradict, anatamani Chadema ingie kwenye uchaguzi. Lakini jua ni kwamba Chadema wenyewe mpaka leo wanaendelea kusisitiza hawatashiriki uchaguzi mkuu. Wao ndio wamejitoa. Kwa vyama vingine haiwezekani chama kimoja katika vyama 19 nchini kimejitoa eti uvinyime haki vyama 18. Haiwezekani. Yaani ni uenda wazimu. Yaani maana yake Polepole anataka kuwatengenezea Chadema umungu chama. Yaani Chadema inatengenezewa umungu chama fulani kwamba chenyewe tu kisiposhiriki kwenye uchaguzi basi hiyo sio Tanzania. Lakini niwaambie Chadema wamejitoa wenyewe kwenye uchaguzi na uchaguzi uko pale pale, na nimwambie Polepole hicho anachokifikiria hakipo. Mambo hii goma limeshaanzishwa ndugu yangu. Hii goma ndio inaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo hicho chama anachokifikiria kushiriki uchaguzi asahau. Karibu ndugu yangu.
Naomba nijazie hapo kidogo. Naweza wengi walicheka baada ya kuzungumza kwamba Polepole kamuombea bwana mkubwa atoke aje ashiriki uchaguzi akamuone mkewe. Ushanifahamu? Mimi nasema ni umaskini wa fikra. Ndio maana nikakuuliza kwani nani Lissu ana ukwiru? Ikiwa na maana kuu moja. Unajua wengi wanaweza wakacheka. Unajua ndio maana nasema wengi wetu unajua mimi nacheka kwa sababu gani? Unajua mnanichekesha. Hivi, ushanifahamu? Wakati inawezekana Tundu Lissu nani Polepole alikuwa hasikilizi hoja za kina Tundu Lissu.
Sawa, ni kweli, inawezekana.
Mpaka wanaamua wao binafsi wanajiondoa katika uchaguzi. Na wao katika hizi reforms umeshazungumza hapa, waliingia na wao pia, na kuna clip zipo, hata mwandishi ikiwezekana mpe. Tundu Lissu mwenyewe kwa mdomo wake akimsifia Daktari Samia Suluhu Hassan, Freeman Mbowe akimsifia Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Ama hawa si wamesusia nini uchaguzi? Ama hawa ndio waliosusia kipindi kile cha Polepole alikuwepo. Nini ya katiba? Tume ya katiba.
Tume ya katiba.
Walipofanikiwa tu wakasusia. Na huku nako wamekuja nako wakasusia. Chadema kama Chadema, ushanifahamu? Haijawahi wakatengeneza mipango ikakubalika wakaipitisha ikawa ni sawa. Haijawahi. Lazima watafute njia wao wanapata vipi umaarufu? Lazima uonekane watata. Ushanifahamu? Ili waende wafahamike, ili jina la Chadema liweze kuendelea kuwepo, ni lazima wapinge kila kitu.
Sasa.
Sio, unanielewa? Kwa Tundu Lissu anapo nani huyu nani Polepole anapomzungumzia Tundu Lissu, ushanifahamu? Awe na kumbukumbu. Kipindi yeye mwenezi, kumbuka maneno gani aliyozungumza dhidi ya Mbowe na Tundu Lissu.
Mpaka Lema akamchamba Polepole. Mpaka kesho Lema anaendelea kumchamba Polepole. Ndio maana ulimsikiliza nani yule? Yo.
Nani?
Mambo vipi?
Sugu.
Sugu, ulimsikiliza Sugu? Kamzungumzia Polepole lakini kamchana. Kamzungumzia Gwajima lakini kamchana. Ushanifahamu? Kwa kiufupi mimi ninachojaribu kukizungumza ni kwamba changamoto ya Polepole, amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kwa lengo la kutafuta publicity kwa watu, aonekane kwamba yeye ni shujaa, ana uwezo wa kuitukana serikali, kwa sababu serikali ni juhudi kubwa, lina watu wengi. Kwa anapotokea msisimizi mmoja akatoka akaanza kuitishia serikali, inaonekana kama sisimizi anamtishia labda tembo. Sisimizi mmoja anamtishia nani? Tembo. Anaweza kuwa anaonekana ni shujaa. Ndicho anachokitafuta Polepole, yeye aonekane shujaa kwamba kwenye nchi nzima mtu pekee ambaye anaweza akaizungumzia serikali wakati kipindi hicho, kwa sababu anachojiaminisha zaidi, kwa sababu yeye alikuwemo ndani ya serikali, lakini kuwemo kwake yeye ni sawasawa na mtoto wa nje ya ndoa. Ni bahati mbaya tu, neema tu ya Mungu ya Mungu, ngoja tumpitishe tu huko. Ile ni bahati mbaya ilimkuta tu Polepole, ile sio neema. Ndio maana mimi ushauri wangu kwa viongozi wetu, hata wanapofanya vetting waangalie historia ya mtu. Huyu mtu anaweza kaisaidia vipi? Hii ni hatari kwa miaka ijayo. Tukiwa na watu kama kina Polepole kama hawa, wana uwezo wa kumwaga damu za Watanzania nyingi. Kwa sababu Polepole alipo hawezi kushindwa kwa hatua aliyofikia. Kama kakimbia nchini, anazungumzia gesti. Ushanifahamu? Lengo anatoka na watoto wa gesti pale. Ushanifahamu? Anapotoka na wale wahudumu wa gesti. Mako aliko huko yuko gesti, na demu wake mimi naweza nikakutajia ni yule binti anayetukana tukana serikali kwa Korea, ndio demu wake Polepole. Ndio kaongwa na Polepole. Yule binti anatukana kwa sababu anawezeshwa na Polepole. Ushanifahamu? Kwa hiyo Polepole hivi anashindwa vipi akamwona mtoto mdogo akampa kitu fulani, kafanya kitu fulani? Kwa sababu hao jamani, haya mazungumzo tuwe tunapima na akili zao. Au watu inabidi wakamatwe kwa sababu ni hatari kwenye nchi. Polepole akamatwe, atoe ushahidi juu ya mazungumzo anayosema. Kama akazungumza issue ya NIDA, NIDA wachukue mamlaka, waende wakamshtaki, atafutwe popote alipo, aje atoe ushahidi.
Nafikiri viongozi wameamua kumpuuza.
Wasimpuuze kwa sababu nisikize kwanza, wasimpuuze kwa sababu watu kama hawa wanaweza hata wakampa mtoto pipi yenye sumu ili ionekane serikali ndio imefanya.
yuko mbali, hatujui
Wanaweza wakatoa akatoka na zawadi kampa mtoto akasema hawa watoto hawa serikali imeingiza bidhaa fulani ambayo sio. Ushanifahamu? Unajua mimi yona siangalie hapa, siangalie anapozungumza Polepole. Mimi naangalia athari na fikra za mbali. Polepole kama sio kama hawezi, kama ameamua kujilipua yeye binafsi na akaamua kujificha, si anajua kwamba anaweza kaa anatafutwa, anajitia tu hofu. Kwa kimsingi mimi nikwambie tu watu kama kina Polepole wachukuliwe hatua. Kile wanachozungumza ushahidi uko wapi? Leteni ushahidi, wasiachwe. Wakipuuzwa wanaweza katuletea madhara makubwa. Tuwe na historia ya nchi nyingi zilizoingia kwenye machafuko. Sisi wenyewe Tanzania ndio tutakaoharibu taifa letu, si mtu kutoka nje. Tutatumika sisi wenyewe, tutaharibu taifa letu kama kina Polepole. Polepole hakuna anachokitetea, ni utapeli uliotukuka, ni utapeli wenye kuaminika. Aniambie ushenzi gani mwingi aliofanya, kwa nini hayazungumzi? Ushenzi mkubwa, pesa alizoiba, mbona hazungumzi? Pesa alizoiba kipindi yeye mwenezi, azungumze. Jamani, mimi niliiba pesa, mbona hazungumzi? Uchafu mwingi aliofanya, mbona hazungumzi? Leo anakuja kumtetea Chadema. Chadema ili aonekane anaishi ni lazima awe mbishi. Lazima asikubaliane na serikali ili kuishi kwa Chadema. Akikubaliana na serikali Chadema ndio mahututi, kama ilivyokuwa sasa hivi mahututi. Unapozungumzia chama cha upinzani kikuu kwa mwaka huu, kwa mwezi huu wangapi wa 8, unapozungumzia chama kikuu cha upinzani sasa hivi ni ACT, sio Chadema, kwa sababu hakina sifa yoyote. Kwa mimi kwangu yalikuwa ni hayo na maoni yangu. Tuendelee kwanza Yona hapo.
Sisi tuendelee, unaendelea kukaza hivyo hivyo, maana wewe mwenzangu ni mtu wa pwani. Sasa sio mbaya. Lakini kubwa baada ya kuzungumza ile jukwaa, kuna hoja nyingine ndugu yangu amezungumza kuhusu vyama vya upinzani hivi vingine.
Ni sahihi.
Anasema ni project ya CCM. Yani ACT Wazalendo, Chauma ni project ya CCM. Sasa unajiuliza Chauma imekujaje kuwa project ya CCM wakati Chauma imeanzishwa tu, imekuja kuwa kubwa kutokana na ujinga na utoto na upuuzi wa chama chenyewe, Chadema wenyewe. Yaani maana yake Chadema wenyewe ndio wamesababisha Chauma imekuwa kubwa, kwa sababu Chauma ni viongozi wa Chadema wametoka baada ya kukataa kukubaliana na hiyo neno no election, yani kusiwepo na uchaguzi.
Sema hivi, Chauma ni tawi la Chadema.
Ndio maana nasema kabla ya kuja kwenye tawi nasema hivi, Chauma, viongozi wengi unaoona wa Chauma ni viongozi wakubwa, 98% wametoka Chadema.
98% Mpaka mgombea urais wao.
Yani maana yake hawa Chauma walikuwa ndani ya Chadema, lakini wamepambana kuhakikisha wanampata mwenyekiti wao wa taifa. Walipopambana kuhakikisha wanampata mwenyekiti wao kwa taifa, bahati nzuri mimi na wewe tukazungumza siku moja, tukasema iwapo akuchaguliwa Freeman Aikaeli Mbowe, Chadema itaendelea kukua na kukua, sababu tunamjua.
Nakumbuka. Ni sahihi. Ni sahihi.
Lakini akichaguliwa Tundu Antiphas ndio Chadema kufa, kifo cha mende.
Inakufa.
Na ndio maana viongozi wengi wako mule ndani wanatupigia simu, wanasema hili jamaa limetusababishia chama kife, ila hatuwezi kusema ngoja tukae tuumie na maumivu humu ndani, kwa sababu tusingeweza kukosa wabunge, tusingeweza kukosa madiwani.
Ni sahihi.
Kwa hiyo ile Chauma ni tawi la Chadema wao wenyewe, viongozi wao wakubwa ambao mmojawapo ni aliyekuwa mgombea urais, yani maana yake mgombea mwenza wa huo muhaini wa Tundu Lissu, ambaye yule jamaa aligombea makamu wa rais wa nchi hii na ndio mgombea urais kule.
Ambaye wao Tundu Lissu, ambaye yeye mwenyewe binafsi alimpiga vita Polepole, alimpiga vita.
Kwa hiyo ile kule Chauma ni tawi, lakini Polepole amezungumzia kuhusu ACT. Mimi nataka nikazie hapa kwenye ACT. Nimemshangaa kwa sababu nimemuona mtu wa ajabu sana. Moja ya mafounders wa ACT ni mimi.
Mmoja wapo kabla hajahama
Mimi kabla sijaondoka huko, maana yake niliachana na hiki chama cha, nilikuwa Chadema
alikuwa Chadema, akapigwa, tena ulipigwa.
kabla ya kupigwa. Ngoja nikwambie, kabla ya kupigwa Chadema, mimi nilikuwa Chadema. Tukaamua kuondoka kuanzisha chama kipya kwa sababu moja, tuliona mule ndani ya Chadema kuna wizi wa ruzuku. Yaani ruzuku inakuja kutoka serikalini, haifanyi chochote, inaliwa. Lakini pili, kuna upendeleo wa kuteua viti maalum. Manake mule ndani kuna uteuzi wa viti maalum vya wabunge, mademu wao, dada zao. Mmojawapo ni dada yake Tundu Antiphas Lissu ambaye alikuwa anaitwa Christina Lissu Mughwai. Alipandishwa ndege kutoka Uingereza, akapewa kadi ya Chadema pale uwanja wa ndege na akapewa ubunge wa viti maalum. Sisi tunaelewana? Manake wote hao wana effect hizo za kuwapa wabunge wa viti maalum wake zao, madada zao, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo na wengine. Lakini vile vile tukazungumzia kuhusu suala la utekaji. Yaani mule ndani ya Chadema mwaka 2012 ilianzishwa project ya kuteka watu maarufu ili kuisingizia serikali ya CCM. Sasa moja ya watu ambao naye alipata athari baada ya mimi kuwapinga hiyo, nafikiri wakaona wasa wanipige na mimi baada ya kuwapinga hiyo hoja ya kuteka watu. Kwa hiyo tulivyoona, kwa sababu wamekataa wenzetu, wanaendelea kula rushwa ya ngono ya viongozi wanachaguana kupitia viti maalum vya udiwani na ubunge, wanakula ruzuku ya chama bila kufuata utaratibu, na vile vile kuteka na kuumiza watu ili wasingizie serikali ya CCM. Tukaondoka kuanzisha chama kinaitwa ACT Tanzania. Tukianzisha sehemu moja inaitwa Adema Morogoro, hoteli moja inaitwa Adema Morogoro. Pale pembeni kuna chuo cha Kiislamu, kile chuo cha TANESCO zamani.
Mumu, chuo cha Mumu.
Mumu pale. Maanake tulianzisha kile chama hicho chenye rangi hizo za zambarau.
Mimi nimejua Mumu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Morogoro.
Unaona zambarau ile, tukaanzisha chama cha siasa. Lengo letu la kuanzisha chama cha siasa ni mwenzetu yule kule Zitto Zuberi Kabwe alikuwa anaonewa kule. Moja, anaonewa kidini, hawataki akae nafasi ya juu. Maana tuliwaambia udini huko kule ndani.
Kulikuwa na udini sana.
Tuliwaambia wagombee, tuwamwache agombee wenyekiti kwa utaratibu wa kawaida, wakakataa. Kwa hiyo tukasema tuanzishe chama ambacho tutamuita mwenzetu. Maanake ma founders 20 mimi nilikuwemo, hata Zitto sio founders. Mimi nilianzisha hakuwepo kwenye founders. Wala huyu Waziri Kitila Mkumbo alikuwepo na wengine wengi.
Nitajie watu ambao walikuwepo.
Walikuwepo wengi, siwezi nikawataja wengine majina yao, unawajua. Lakini wengine wengine vigogo tuwache.
Sema wengine vigogo. Lakini vigogo wa Chadema.
Vigogo wengine wapo hadi serikalini, sio mbaya kwa sababu ni kawaida.
Lakini waanzilishi ni Chadema.
Uanzilishi ni kutoka, tulitoka Chadema tukaenda kuanzisha chama cha siasa cha ACT Tanzania ambayo sasa hivi ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo kitendo cha kuniambia ile ni project ya CCM, sielewi. Yaani unajua mimi nimegundua jamani fyatu au anaaminisha uongo, kwa sababu sisi tumeianzisha ile chama, sio project. Kile ni chama cha siasa, tuliamini kama kule tuliweza, huku tunashindwa nini? Kwa hiyo tukaanzisha chama ambacho ni project ya kisiasa, sio project ya chama chochote kile cha siasa. Lakini vile vile hilo nalo ni tawi la Chadema, kwa sababu migogoro ya Chadema ndio imeanzisha kitu kinaitwa ACT Wazalendo.
Hiyo ni migogoro yote ya Chadema. Ndio inaanzisha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tukaondoka tukaform chama cha siasa, ndio hicho unachokiona. Kwa hiyo leo napomuona Polepole anazungumza namuona kama fyatu, kwa sababu mimi sikuwemo mule ndani kuanzisha project ya CCM, bali tulianzisha chama cha siasa. Alafu pili, inakuwaje ni project ya Chama cha Mapinduzi wakati mtu ambaye amekuwa na tuhuma nyingi, amekuwa kama akili zake kama Polepole, Luhaga Mpina, sema ameshindwa tu kuintermingle na Polepole. Walikuwa marafiki mwanzo, wakati Luhaga Mpina anatoka alikuwa rafiki na Polepole, alikuwa rafiki na Chadema, lakini baadaye alipohamia ACT Wazalendo amekuwa adui yao. Mimi hata sielewi mpaka sasa hivi.
Iko hivi, kipindi Luhaga Mpina yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi alikuwa rafiki wa Polepole kwa sababu alimtetea akapata nafasi ya nini? Ya uwaziri wa uvuvi.
Uvuvi,
Mpina ameona huyu jamaa ataniingiza chaka sasa hivi. Kwa sababu kitendo cha Mpina kukubali kuingia kwenye chama tawala, chama cha
ACT
ambayo ni mfupa kutoka Chadema. Leo Chadema ingekuwa na nguvu, Mpina angeenda Chadema.
Ya kabisa.
Nakwambia 100%. Leo Mpina, yani leo Chadema ingekuwa na nguvu, Mpina leo ingeenda wapi? Chadema.
Chadema.
Ili mradi tu kwa yeye anaunga mkono juhudi za chama tawala na chama cha serikali na serikali. Kwa sababu ukimuona kiongozi yote hata kama anapiga kelele, anasema serikali hivi na hivi na hivi, lakini kama yuko ndani ya chama, ina maana na yeye anafaidika na neema zinazopatikana na Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Hata Polepole mwenyewe sio kama faidiki, sema tu kwa sababu hana pa kusemea, anajiuliza. Unajua ni aibu kubwa sana. Polepole kinachomtesa kwamba nishashika nafasi zote hizi, mimi nitakuwa nani mimi? Pote yamba liwe na liwe na iwalo na liwe. Kwa mtu kama yule anajivisha kama mabomu, anajilipua. Pale maana anajilipua. Anachofanya Polepole anajilipua kwamba sina pa kwenda, nilishashika nafasi kubwa kwenye nchi hii, leo nimeondolewa. Anapaki analia. Hii kwa ana uwezo kashakuwa affected kiakili. Hakuna hoja yoyote ya msingi. Mtanzania unanitizama, uliza swali la msingi, uchaguzi ama kura zinapigwa kwa mfumo wa elektroniki? Jibu hapana. Je, hivyo vitambulisho vya NIDA au zamani kwa sababu vitambulisho vya kupigia kura vinaingia vipi? Acheni kutapeliwa na Polepole. Polepole anatafuta njia za kuwatapeli ili mumwamini. Unajua ulaghai uko wa njia nyingi. Mtu mwingine anakuwa laghai kwa mazungumzo, anaaminika. Na ukimwona mtu anakubalika sana,
Na kitambulisho cha NIDA ni kitambulisho cha uraia. Lakini kitambulisho cha kupigia kura juzi tumeandikishwa Watanzania wote milioni 37. Na mimi na kitambulisho cha kupigia kura. Sasa
Nikienda na kitambulisho lazima kwanza nikathibitishe kweli. Naweza nikawa na kitambulisho kama sijaenda kwenda kupiga kura, kitambulisho kwenye mfumo kule kinasoma. Awali pale kwenye karatasi inasoma. Kwa sababu ili usome kwenye mfumo lazima uliojaza, ulipoenda kupiga kura ulijaza fomu. Si ndio hivyo?
Lazima ujiandikishe.
Lazima ujiandikishe. Ushajiandikisha, lakini unapoenda kupiga unaweza kuwa umejiandikisha, si kwenda kupiga kura unaumwa. Ukaenda ukashindwa kwenda kujiandikisha. Kwenye daftari lao sio kupiga kura utasomeka wewe?
Na usomeka.
Hautasomeka. Ushanifahamu? Kwa hiyo jamani, msitapeliwe. Anachokitafuta mjomba ni utapeli ili aaminike. Bora muwe maskini kama sisi, mimi na Yona. Umaskini wetu ni bora zaidi na amani tulionayo ndani ya taifa letu. Wakati huo uchaguzi Yona, kuna watu huwa wanatafuta ili mradi wasikike. Nilimsikia waziri kipindi hicho rais wa Zanzibar yule ambaye ni waziri, kuna clip yake moja ilikuwa na trend juzi. Kipindi hicho kuna wabunge walikuwa wanamlaumu sijui mmepeleka jeshi sehemu fulani Zanzibar. Unakumbuka ile issue? Alifafanua vizuri sana. Akamwambia jamani, katika kipindi duniani kote mnapaswa nchi kuwa makini ni kipindi cha uchaguzi.
Ni kweli.
Kwa sababu kuna viherehere, kuna virogorogo, kuna vimondomondo, kuna vichorochoro. Kazi yao ni kuwaza mapato ya nje. Tunaharibu vipi? Wanasema baba, wanamwaga vipi damu ya Bato? Wanamwaga vipi damu ya Watanzania ili wao, jamani, Tanzania
ndio maana mama yuko stable.
Sisi Watanzania tuna nawaambia Watanzania tuna madini. Msimwamini mtu kwa mdomo, kwa ulimi. Msemeni kwamba sisi hatuna hoja, hatuna hoja. Hoja yetu ya msingi, kama kweli Polepole anahitaji amani, anahitaji mawazo yake yafanyiwe kazi, kuna utaratibu. Sio kuropoka ropoka. Wewe mwenyewe ukitolewa siri zako unatutizama. Ukitolewa siri zako ni mtu wa kwanza kulalamika kama mdomo wa chiriku.
No, sawa.
Jamani, si wachambe mnaonitizama na wachamba wale watu ambao wanapenda kuunga mkono vitu. Yona, mwandishi alisema na swali.
Bado tunaendelea, kwanza tumalizia, tutampa.
Tumalizie afu tumsikilize.
Bado kuna mambo mawili. Bado kuna mambo mawili.
Mwandishi anakuambia dakika 5, maliza haraka haraka.
Dakika ngapi?
Imeisha. Dakika 5.
Sawa, kuna swala lingine Polepole amelizungumzia kuhusu, nitaka nizungumze masuala mawili basi kwa mkupuo.
Piga
Kuhusu JK. Nilikwambia kwamba Polepole pamoja na Lissu na Chadema, lakini ana project kubwa sana ya kukosanisha kiongozi wetu mkuu wa nchi na Jakaya. Maana Polepole amejaribu kuangalia mataifa yote ambayo yana vurugu vurugu hizi. Ni mataifa ambayo rais mstaafu huwa hayuko pamoja na mkuu wa nchi.